Oh, niambie mwanangu.
Mmewasili Kigoma tena na furaha na bashasha tele.
Yes. Yeah.
Tuambie kesho, mchezo wa kesho, maandalizi yapo vipi kuelekea dhidi mchezo dhidi ya Mashujaa Football?
Yeah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu toka tumewasili hapa Kigoma bila shaka yoyote tumethibitisha na wanayanga hapa Kigoma wametusaidia kuiambia Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwamba hapa Kigoma ni nyumbani kwa Yanga Afrika. Tumekuwa na mapokezi mazuri jana, mazoezi kwenye uwanja wa Kajuna Complex, tumepata watazamaji wengi ambao walikuja kuangalia mazoezi. Leo nimeongea na mtu mmoja hivi wa idara ya habari pale Mashujaa, ameniambia tiketi zinakwenda vizuri. Maana yake hamasa kubwa ambayo inaendelea hapa mkoa wa Kigoma ni hamasa ya mchezo wa Mashujaa dhidi ya Yanga Afrika, na mashabiki wengi ni mashabiki wa Yanga Afrika. Hata hawa ambao Mashujaa mara nyingi huwa wanawalipa wapige ngoma, hao pia ni Mashujaa, ni mashabiki wa Yanga ambao watakuwa kazini wakipiga ngoma zao. Kwa hiyo tutacheza hizo ngoma za Mashujaa pamoja, kwa sababu watakaopiga pia ni wananchi, ni wenzetu hao. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, training inaendelea. Fikiri mnaona kikosi kimekamilika kwa ukamilifu wake. Wale wote ambao walitakiwa kusafiri wako hapa. Tumempokea Depu ambaye alikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa, amerejea, yuko fit. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda sawa. Tunasubiri tu sasa siku ya kesho ifike, mbungi iweze kupigwa hapa.
Kocha wa Mashujaa Football Club Julio akitamba akisema Yanga kunifunga bao 5 sio kazi rahisi. Umemsikia kwanza?
Na haijawahi kuwa rahisi Yanga kushinda goli 5. Huwa inatokea kwenye hali za kimchezo, mtu ukizidiwa unafungwa goli nyingi na Yanga. Sisi tutakuwa tunatafuta alama 3. Inshallah Mungu akitujalia tuipate tatu hizo kwa goli 1 bila, goli 2 bila, 2-1, tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo ya magoli mengi huu sio wakati wake. Huu nafasi ya pointi 3, tukiweza kuzipata alama 3 kwenye michezo mitano iliyobakia, jumla tutakuwa tumeweza kuchukua ubingwa wetu. Kwa hiyo focus hiyo ya goli nyingi tumtoe mashaka kaka yetu, baba yetu Julio. Yanga hatuna akili hiyo, akili yetu ni kushinda mchezo inshallah.
ALIKAMWE, ni mechi ambayo ina pressure kutokana na msimamo jinsi ulivyo. Pengine katika upande wa kimsimamo, mechi hii kama Young Africans mnaingia kwa namna gani?
Sisi tupo juu ya kilele cha msimamo. Pressure yetu sisi ni kushinda michezo iliyobakia tuweze kutetea ubingwa wetu. Tungekuwa tuko chini, maana tungekuwa tuna pressure kumshusha aliyekuwa juu. Sisi tuko juu, tutakuwa tubakie pale pale. Kwa hiyo tukishinda mchezo inshallah, tupambane, pata matokeo, tutaendelea kubakia pale juu.
Kauli yako bado unayo, kila mtu ashinde mechi zake?
Yes, kila mtu ashinde mechi zake, wala hakuna haja ya kufuatiliana. Wewe jiandae, shinda mechi zako, na sisi Yanga tukatushinde mechi zetu. Tukishinda zote, maana yake sisi ni machampioni.
Hongereni kwanza Allan Okello kuchukua tuzo. Hongera kwanza.
Yeah, shukran. Tunampongeza Starboy Allan Okello, ameshinda tuzo ya mwezi wa 5, mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC. Ameshinda tuzo hiyo akiwa na kiwango bora kweli kweli, kiwango ambacho hakijapata kuonekana katika historia ya mpira wa miguu hapa Tanzania. Ndani ya mwezi mmoja mchezaji mmoja akafunga goli 9. Tanzania amesha kupita washambuliaji wengi wakali akiwemo Fiston Kalala Mayele, wameshapita washambuliaji wengi, shapita viungo washambuliaji wengi wazuri, lakini Starboy Allan Okello mwezi wa 5 amefanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika kwenye ligi yetu, goli 9 ndani ya mwezi mmoja. Lakini kama haitoshi, ameongeza pia na assist moja, maana yake goal contribution yake ni goli 10. Hayuko mchezaji, sio tu hawa walioingia nao wanagombea tuzo, katika historia ya ligi kuu ya Tanzania aliwahi kuwa na goal contribution ya 10, yani goli 9 na assist moja, hayupo. Kama haitoshi, Allan Okello kijana mdogo huyu amemaliza mwezi wa 5 hakuonyeshwa kadi yoyote. Unajua sometime umri unapokwenda kuna kitu kinaitwa sasa, unaona biology vizuri, kuna kitu kinaitwa kongosho, huwa linatengeneza sumu sana.
Naelewa.
Kwa hiyo kuna umri ukienda, stress za kodi nini, unaweza kufanya vitu ukapata kadi. Lakini Allan Boy hana stress yoyote, hana mke, hana mtoto, hana chochote kinachompa stress. Yeye ni mpira tu. Kwa hiyo hajapata kadi yoyote pia ya njano. Lakini pia ameionyesha dunia kwa ukubwa wake kwamba unaweza kucheza vizuri tu na ukawa mchezaji bora wa mwezi. Huna haja ya kuruka misamba sana angani. Cheza tu vizuri kawaida tu. Score magoli makali, mpige picha kidogo cave kule, unachukua tuzo yako. Naamini vijana ambao wameangalia ligi mwezi wa 5 watakuwa wameenjoy. Leo nilikuwa nawaambia wana Yanga mahala, Mwezi wa tano wa Tanzania tumepitia shida nyingi, pengine kuna wengine walikuwa na maradhi wameumwa, kuna wengine walikuwa na madeni huku wanadaiwa, kuna wengine wanadaiwa kodi, kila mtu alikuwa na changamoto zake. Lakini kama kuna mwanadamu ametupa raha wa Tanzania mwezi wa tano ni Starboy Allan Okello. Kila ukiangalia mechi ya Yanga ulikuwa unapunguza kiwango chako cha stress. Ndio maana nikatoa ushauri na pendekezo. Serikali yetu pia tukufu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iangalie namna gani inaweza kumtunza ukijana, hata kumpa zawadi, kwa sababu kafanya kazi ya kuponya majeraha na matatizo ya Watanzania kwa siku 30. Hakujawahi kutokea mwanadamu wa namna hiyo. Kwa hiyo naamini umesikia na wataangalia namna gani ya kulifanya hilo jambo.
Wengi wao wanashangaa, wanasema kwa nini asingechukua ile Clatous? Kwa nini umechukua Allan Okello?
Hasa uzuri tuzo hatujatoa Yanga. Tuzo ametoa bodi ya ligi kupitia kamati yao ya tuzo. Maswali na maoni wapeleke huko, sisi wasituletee stress zao. Wapeleke maswali huko na maoni yao, lakini kwa kuwasaidia tu wasitazame mwezi wa tano. Ligi mpaka sasa na miezi 9. Katika miezi 9 Yanga imechukua mara 5, wao hawajachukua hata mara moja. Kwa hiyo shida yao sio mpya. Miezi 9 tuliocheza mpira hapa, hakuna hata mwezi hata mmoja hao uliwasema wamewahi kuchukua tuzo. Wajigombea mwezi wa tano, yani tunakaribia kupambazuka, wao ndo wanakumbuka shuka. Haiwezekani bwana. Starboy amedeserve na anaingia automatic, amechukua back to back hizi tuzo, kachukua mwezi wa 4, kachukua mwezi wa 5, automatic anaingia kwenye kinyang'anyiro cha MVP wa ligi msimu huu, akianzia dirisha dogo. What a player.
Kujiamini sana ALIKAMWE, MVP.
Eh? Asante, tulete majina yako, mapendekezo labda matatu.
MVP.
Utamtoaje Allan Okello? Yaani unamtoaje Allan Okello kwenye hicho kinya? Unamtoaje yani? Utakuwa umechanganyikiwa. Yaani unamtoaje Allan Okello katika numbers ambazo yuko nazo? Anakimbizana na watu kwenye magoli, anakimbizana na watu kwenye assist. Ameanza dirisha dogo, goli 11 so far. Unamtoaje Allan Okello kwenye mazungumzo ya MVP wa ligi? Na tuna mwezi mmoja. Huyu kijana anaanza hiyo kazi kesho hapa Lake Tanganyika. Mungu akimjalia kheri na wenzake tukicheza vizuri, akiweka na kesho, maana yake na mwezi wa 6 atachukua. Kwa hiyo atakuwa ameweka rekodi ya kuchukua tuzo 3 mfululizo za mwezi. Unamtoaje Starboy Allan Okello kwenye mazungumzo ya MVP? Yaani unaanzaje? Unatoa wapi hicho kiburi? Haiwezekani ndugu yangu. Allan Okello agusiki, ni untouchable player sasa hivi.
Babu zake anasema ashampa tayari pesa kwa.
Babu Zaka. Sasa uzuri tuzo hazitolewi Mbande, zinatolewa pale TFF, si ndio? Yeye Zaka acha atoe za kwake. Ila sisi tunamtazama Starboy Allan Okello kwa alichokifanya, na Watanzania watakiri kama walivyokiri mwezi wa 5 kwamba hiki ni kipaji cha kipekee ambacho Rais wetu Engineer Hersi Ali Said alilipa tiketi ya ndege akasafiri mpaka Kampala Uganda, akamwambia Vipers namuomba kijana aende kuwafurahisha wanayanga, na tunafurahi alhamdulillah.
ALIKAMWE, waite mashabiki wa Young Africans waje kumwona Allan Okello kwa siku ya kesho.
Sio tu Allan Okello, nimemwona Profesa Pacome Zouzoua kama amezaliwa upya ndugu zanguni. Nimemwona mazoezini toka wiki iliyopita ni kama amezaliwa upya. Nimemwona Prince Mpumelelo Dube ni kama amezaliwa upya. Nimemwangalia Mudathiri Yahya basi energy yake imerudi pale pale. Sikwambii umkute Max ambaye kapumzika wiki 3 hajagusa mpira, umkute ndo tenki limeanza upya. Kesho wakazi wa Kigoma mje hapa Lake Tanganyika tupate burudani inshallah.
Kwa Mashujaa kazi wanayo.
Nimesema tupate burudani. Unaenda kaitoa wao burudani, waje hapa.